Shikamoni.
Sikizeni basi. Kila mtu ataongea. Haya.
CCM oye!
Oe.
Shikamoni. Asante kunipa.
Wazee sikilizeni basi. Aha.
Mimi nilikuwa nasema hivi.
Eh.
Mimi nauza ndizi. Hii ni biashara yangu. Si tuko tunakaa pale kijiji cha Simbo.
Aha.
Mimi mamangu alivimba tumbo, alikuwa anaumwa. Mimi kwa jina langu naitwa Alhaji Yahaya Abdalla.
Aha.
Si tulikuwa Waislamu.
Mhm.
Nilivyokuwa mama akamshauri aende kwenye kanisa Sayuni hapo Masanga.
Mhm.
Sasa hivyo kuwa Mungu akamjalia mama akakuwa anapona kidogo kidogo. Mimi nikakuwa kama hivi naongea, nikakuwa namhadisia mtu.
Mhm.
Mtu akanisaidia 4,000. Akasema hii hapa kanunue mboga mle. Mimi lakini nijituma nikafanya biashara.
Ukaenda kununua ndizi uuze.
Nikapata 20,000.
Mhm.
Nilipopata sasa tulitoka hapo kwa maombezi tukaenda kupanga. Tukakaa siku nyingi tukakuwa tunadaiwa 20,000 ya kodi ya nyumba.
Mhm.
Mama akasema hivi, mtoto wangu, mimi hapa sina hela, unaona mwenyewe alikuwa anaumwa. Nikasaidia mama hiyo 20,000 akalipa kodi ya nyumba. Sasa nilivyolipa sasa Nazareti kuna watu wananijua. Sasa nikasema mimi hapa nitapata biashara wapi?
Mhm.
Nikaenda kuhadisia na wale wamama Nazareti, wakasema chukua hii biashara, chukua biashara, ukiuza na wewe ukipata utarudisha hela yako.
Kwa hiyo wewe unauza ndizi ili ufanyeje?
Mimi manake watu wengi wanasema namlisha mama yangu na dogo zangu.
Wewe una watoto zako wangapi?
Mimi ni wa pili. Mimi dadangu mimi
Ehe.
tulikuwa tunakaa hapo hapo Masanga.
Ehe.
Mama mtu alimtafutia kazi Tabora.
Mhm.
Ana miaka 14. Alimtafutia kazi Tabora, amekaa amesharudi huku Kigoma.
Kwa hiyo una wadogo zako wengine.
Ndio.
Na mama anaumwa nini?
No?
Mama anaumwa nini?
Alikuwa anaumwa tumbo limevimba.
Kwa hatoki ndani.
Sasa hivi Mungu amemjalia amepona.
Yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Kwa wewe ndio unafanya biashara afu unamlisha yeye.
Ndio.
Haya, unataka nikusaidie nini?
Mimi kitu nilikuwa nachosema, mimi unisaidie unisomeshe na umsaidie mama yangu. Hicho kitu ndo nilichotaka.
Haya, njoo. Una miaka mingapi? Haya. Ah, jamani. Haya, acha sisi tumsomeshe, sawa eh? Alafu tutatafuta hapa viongozi waende kwa mama. Alafu tutampeleka hospitali mama. Chama kitamgharamikia mama na wewe utasomeshwa na Chama cha Mapinduzi na mimi ndio kaka yako, sawa? Sawa? Na leo biashara ya ndizi inaishia hapa hapa, wewe sio maskini kuanzia leo. Na mama tutampa kodi, sawa?
Mama yuko wapi? Nyumbani wapi? Wapi?
Masanga.
Masangu.
Ndio.
Masanza. Masanga. Diwani wa kata Masanga yuko wapi? Eh? Ni kwenye hii kata? Unamfahamu mtoto?
Labda mama yake naweza nikawa namfahamu. Kata ya Mwanga Kaskazini imepakana na Gungu na Masanga na mtaa wa Masanga.
Eh? Hebu mpe microphone yule pale.
Mimi naitwa Manase Gervas Buheta, ni mjumbe wa mtaa wa kata ya Masanga.
Unamfahamu?
Hapana, mtoto simfahamu, lakini nafikiri atakao upande wa juu, maana kata yetu ni kubwa sana. Lakini nafikiri akinielekeza nyumbani nitapafahamu.
Asi tunataka mtu anayejua kwao. Yuko wapi?
Yule pale.
Wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Hamza Musa Maruba, ni katibu wa vijana kata ya Gungu. Kijana huyo namfahamu, ni mkazi wa mtaa wa Masanga. Mamake ni kweli alikuwa mgonjwa wa tumbo limevimba sana, ila na muda sijamuona. Asante.
Kwa hiyo tukikuamini wewe tutakuwa tumekuamini mtu sahihi.
Ndiyo, atafikiwa salama.
Umesema? Sasa hizi ndizi tunakula hapa hapa. Jamani, tufanye jambo moja kwanza. Umenunua shilingi ngapi? Angalia tu kule, kuna watu hawakurekodi.
Hizi ndizi nipo mlipa mama kodi ya nyumba. Watu wananijua Nazareti, nilikopa 10,000 na hizi hapa nilikopa 8,000, juma 18,000.
Au ulikopa Nazareti?
Ndio.
Ndio ukapata hela ya kununua ndizi.
Ndio.
Alafu kauza ukalipa kodi.
Ndio.
Haya, unataka kwenda shule wapi?
Yoyote ukinisaidia wewe.
Sasa ukae karibu na mama, si ndio?
Na
Ukae karibu na mama. Eh?
mimi
Eh. Hapo kwenye kuchagua umechanganyikiwa, eh?
sema tu ukweli.
Eh.
Kukaa kwa mama siwezi kusoma.
Kwa nini?
Nikikaa kwa mama unaweza kukwambia usiende shule, kaa hapo hapo nyumbani. Na naweza leo mkaniona mkanisaidia, siku nyingine unaweza nikasomea nyumbani mkaacha kunisaidia.
Haya. Sasa uzuri ni kwamba ukikaa karibu na mama unapata faida mbili. Moja, unaelewa hali ya mama anayoendelea nayo. Hatuwezi kukupeleka mbali na nyumbani. Unajua bado ni mtoto mdogo.
Na mimi najua.
Na mimi singependa, kuna mambo mengi kwenye mashule siku hizi yanaendelea. Nyinyi wazazi si mnajua? Unaweza kumkuta mtoto mwenye akili nzuri kama huyu, alafu kampeleka mahala akaenda kuharibika tena. Wewe hapa hapa, mimi leo nampa mkuu wa wilaya hela yako ya kulipia kodi ya mama ya mwaka mzima. Kesho atafute shule, tunampa na mama hela ya mtaji, mama anafanya biashara, wewe unaenda shule. Alafu mkuu wa wilaya atakuwa anafuatilia.
Mungu akubariki.
Amina. Na bahati nzuri katibu mkuu wa wenu wa wilaya anamfahamu. Kwa hiyo naomba mchango wangu hapa. Kodi mnalipa shilingi ngapi?
20,000.
Haya. Kwanza hela yenyewe naipata hapa hapa. Mliokaa high table leteni hela. Kukaa sehemu napo kuna gharama yake, si ndio? Leta zote hizi. Amina, amina. Oh, pole pole pole. Asante, asante.
Toa ndugu, toa ndugu ulicho nacho. Yesu anakuona mpaka mfukoni mwako. Asante sana. Jamani, kukaa item kuna gharama, leteni hela. Msikae hapo mbele alafu ukikaa item, asante mwenyekiti. Nyewe watumishi huwa hamna hela za kutoa eh? Za kwetu za rushwa mnapokea, za wananchi hamtoi. Watumishi mliokaa kwenye kimvuli toeni hela. Watumishi mliokaa wote mliokaa kwenye hilo bango hilo, mmekaa kwenye kimvuli mnakula kiyoyozi tu, toeni hela. Wewe usirudishe, leta zote. Mbona mnaangalia? Toeni hela, vinginevyo tunaweka juani na nyinyi. Ya wengine lazima hata wokovu wenyewe una gharama. Unaona Mungu anavyokupenda eh? Hawa watu wote wanatoa kwa upendo. Sasa kuna mtu anamnong'oneza eti niazime 10,000 hapo. Wewe. Amina. DC kutu unazipanga na wewe hizi. Jamani, baadaye tutaangalia kwenye kamera ambaye hatoi alafu amekaa kwenye tenesi tutamweka juani. Zipange tu hizo, mimi nakusaidia kupokea. Pole pole mama. Hilo hema bado kwenye hilo hema bado. Haya, nakurudishia 5,000 yako.
Tunalindana.
Amina. Mungu awabariki. Asante. Asante. Asante sana. Tunaomba hela sasa hivi mzee. Hapa tunachopokea ni hela. Asante. Asante. Kaka nisaidie kuzipanga hivi tujue ni ngapi hizo. Asante. Asante. Mzee, suti yote hiyo 20,000. Haya. Asante. Jamaa, kuna mwingine huko anataka kutoa? Tunaongelea kutoa hela. Unajua sisi maandiko yanasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Nipokelee hapo. Wananchi kutoa hela sio dhambi. Haya, pokelea hapo. Sasa ukitoa hela ili upewe nafasi unakosa. Kuna 5,000 nyingine kwa babangu kule, kuna 1,000 kwa mama. Hizi zote ni baraka, ni upendo tu. Haya. Kuna Mungu awabariki sana. Chukua nyingine hapo 5,000 kwa kakaangu hapo. Hii hapo 10,000, 5,000 na nyingine hapo. Asante ndugu yangu. Wakina mama wa mashuka, mbona mmekaa kimya? Na mmeshapata muujiza wenu. Fanyeni basi mambo. Leteni hapa hela.
Wajua hizi ni mbegu tunapanda, si ndio? Yaani huwezi kujua kesho watoto wako watakuwa wapi. Haya, kuna hela nyingine naziona hizo hela, naziona kila kona, naziona kuna hela. Jamani, makofi mengi, hela zinamiminika jamani. Wana Kigoma wameamua kushikana wenyewe. Nisaidie kupokea jamani, michango ya wananchi ni miema sana. Kuna kakaangu mwingine anakuja hapo na 5,000 hapo. Haya, wauza mashuka nao wamechangia. Asante, asante. Amina mamangu. Amina, amina. Amina, amina. Kakaangu nikachangia 5,000 hapa, shukrani sana. Mungu akubariki. Asante, asante. Hii kwangu ni ibada kubwa sana hii. Angeenda mwenyewe kuomba asingepewa. Lakini kwa kuwa hiki cheo ni cha kwake, lazima kitumike kwa faida ya wananchi, hasa wanyonge. CCM oye. Hapa tu sio, kuna mwingine anakuja. Haya, nisaidie kulipokelea hapo. Kuna mwingine anakuja pale. Haya, ngoja watuambie tumepata shilingi ngapi, sawa? Ila nilichoshangaa wanahabari hakuna hata mmoja alileta hela. Da. Mnawakinga, mtaongea tu. Mimi hapa nipo wala sichoki.
Imetimia laki. Ni shilingi ngapi? Imepungua ngapi kufika? Imetimia laki. Tumepata 1,200,000. Hizi ni 200,000, hii ni tumepata milioni.
Okay.
Na diwani wa kata husika ameshakuja, yuko hapa yule pale ambaye
Okay.
lakini 50 tukaichukua sasa.
Yeah. CCM oye. Niwape matokeo ya michango yetu, si ndio? Mungu mwema, tumepata 1,200,000. Manake hapa ndani kama alikopa shilingi 18,000 akafanya biashara, na kama alikuwa analipa kodi ya shilingi 20,000 kwa mwezi, inawezekana ni chumba kimoja, tumuongezee akawe na vyumba viwili, si ndio? Manake hata akilipa shilingi 50,000 kwa mwaka atakuwa analipa shilingi 600,000. Kwa hiyo inabaki 600,000 mtaji wa mama yake. Kwa kuwa amepona, mama atakuwa na kibiashara cha kufanya, si ndio? CCM oye. Sasa mkuu wetu wa wilaya na diwani wake yuko wapi? Wewe kwanza umetoa hela?
Nimetoa ndio.
Sikukuona.
Nimetoa, nimekupa wewe mwenyewe. Nimekupa 10,000.
Sikukuona bana. Sijamuona sasa, mimi sikatai.
Nimetoa mheshimiwa.
Toa bana, mimi sijakuona.
Labda niongezee.
Sijamuona, wewe toa. Usirudishe wewe, leta. Kwa hiyo tuna 1,220,000, si ndio? Diwani alitoa, ametoa tena. Kwa hiyo hela ni mkabidhi mkuu wa wilaya na diwani waweke utaratibu kwanza wa kuhakikisha mama anapata vyumba viwili, lakini anapata pia na mtaji wa biashara. Alafu kinachofuata, una miaka mingapi unasema? Miaka 10. Tutafute shule nzuri hapa hapa itakayomwezesha huyu kwenda. Alafu sisi kupitia mfuko wa Daktari Samia Suluhu Hassan Nitamkabidhi tena milioni 1 nyingine ambayo hiyo itakuwa inagharamia sasa uniform zake, viatu, madaftari na ikiwezekana Jumatatu aanze shule. Tumeelewa mdogo wangu? Na ofisini kwangu anachukua namba ya mama, watakuwa na wasiliana naye na namba ya diwani na mkuu wa wilaya, sawa? Kwa ukiwa unahitaji lolote lile unakwenda, lakini kwenye hiyo pesa pia wamkatie mama bima ya afya na wewe ukatiwe bima ya afya, ili ukijisikia una homa unaenda kuonyesha kadi yako unapata matibabu, si ndio? Na biashara leo kuuza uanze kusoma. Nataka tukuone ukiwa profesa. Sawa mdogo wangu? Na Mungu wangu akubariki sana. Naomba na mimi milioni 1 nichangie. Itukabidhiana hapa hapa, sio kuondoka na deni. Madeni hayafai, si ndio? Wale mliotoa wote nawashukuru. Kutoa ni moyo, sio nini? Lakini nafahamu yawezekana wako watoto wengi wanataabika huko. Tena watoto wenye tabia njema za kuwasaidia wazazi wao. Haya, na mimi milioni 1 yangu hapa. Kwa hiyo tumepata milioni 2,200,000 na elfu ngapi? 20,000. Sasa msipatikane tena mtu mwingine wa kutaka hela. Jamani, mmeona tulivyosota kuzipata hizi hela, si ndio? Haya, ndugu wangu, una la kusema?
Mimi niko nachosema, Mungu awabariki sana.
Amina. Basi mfikishie salamu mama za upendo, mwambie mama watu wanakupenda na wameungana na Watanzania wote kutupa sadaka, basi ikafanyike kwa baraka kwenye familia yenu, si ndio?
Amina.
Na mimi zile hela hizo sio zangu, hizi sio zangu na hizi sio zangu. Hizi za Mungu na Daktari Samia aliyenichagua. Asingenichagua Samia na Mungu asingenifanya nikawepo hapa, hizi hela usingepata. Kwa hiyo mshukuru Mungu wako na mshukuru Daktari Samia kwa kunipa nafasi ya kuwa mwenezi wa taifa, sawa? Haya, asante. Naomba uende. Tunaendelea na kazi yetu. Huyu mama na watoto wawili, hebu msikilize.